Kwa hiyo albid'a fi din, kuzusha katika dini ni jambo ambalo linamzuia mtu na kutaka tauba, kwa sababu ana madai kwamba hii bid'a ni dini. Kwa nini aombe msamaha wakati yuko sawa kwenye dini? Tukasema mfano uliokuwa hai, baada ya sala tunatakiwa tupate nini? Istighfar kwa mafunzo ya Mtume, sawa? Hayo ndio mafunzo sahihi, kwamba baada ya salamu tu astaghfirullah. Lakini leo kuna ndugu zetu baadhi yao katika Uislamu, baada ya salamu ni nini? Al-Fatiha, si ndio? Kwa hivyo makana istighfar, sehemu ya istighfar kwa nini? Al-Fatiha. Je, huyu ukimwambia hii Al-Fatiha si mahali pake, si mahali pake, atakubali? Ataacha? Hawezi kuacha, kwa sababu anaona ni dini, anaona nini? Ni dini. Kwa hivyo kumfikisha pale mpaka akinai aje aliache hili mtihani. Ndio maana Mtume akasema inna Allaha tajaza tauba, Mwenyezi Mungu ameziba tauba yake, amefunga tauba, pazia ameweka an sahibi kulli bid'a, kwa kila mtu mwenye bid'a, kwa sababu ni vigumu kwa mtu mwenye bid'a kutaka tauba bid'a yake. Yeye maarifa yake anaona hii ni sawa na ni dini, sawa. Akili yake, mafunzo yake, maono yake ni kwamba hili jambo ni sawa, lina ubaya gani? Kwa maarifa hayo hatoweza kumwambia Allah nisameni, basi ataendelea Al-Fatiha, Al-Fatiha abadan ila al-abad, kila siku, na ataacha kile bora alichowekewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sahaba anaambiwa na Mtume sallam, inni uhibbuka, mimi ninakupenda mno, uallimuka kalimatin, nataka kufundisha maneno ya Muadh. Ewe Muadh, mimi nakupenda sana. Sasa maadamu nakupenda, nataka kufundisha maneno. Maneno gani? Akamwambia, la tad'na dubura kulli salah, usiache kila baada ya swala faradhi kuyasema maneno haya. Maneno gani? Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Hadithi sahihi kwamba mimi Muadh nakupenda, mapenzi yangu nakufundisha jambo hili muhimu mno. Jambo lenyewe Mtume akamwambia kila baada ya swala sema hivi: E Mola wangu nisaidie mimi, a'inni ala dhikrika, nipe msaada imara juu ya kukutaja wewe Allah, wa shukurika, na nisaidie nikushukuru wewe, wa husni ibadatika, na nipe msaada mkubwa nizitengeneze ibada zangu ziwe nzuri. Kumbe hizi ibada pia kuna nzuri na kuna fake, si ndio? Kwa hivyo nikiswali sala nisaidie niswali sala nzuri, nikifunga nisaidie nifunga funga nzuri, kwa sababu leo watu wamefunga mashallah, lakini smaketi, si ndio? Leo watu wamefunga, akishafungua twa rosta yake, sio? Leo tumefunga, lakini miraa au mugoka imewekwa frijini isiharibika siku jioni, si nifunga hiyo? Lakini je, ni funga nzuri? Kuna siku moja tumeingia kwenye nyumba, ikawa ile nyumba tumeachiwa kuitazama. Sasa brother akasema acha niangalie maji baridi kwenye friji. Akifungua hivi bunda la miraa laanguka nje nje. Tukasema, tukacheka sana, siku hizi miraa ile kwa friji iwe baridi. Iwe nini? Baridi. Kwa macho yetu hivi miraa kwenye friji. Sasa unaweza ona bwana mugoka umewekwa frijini ukashangaa, kwa sababu Waislamu wamefunga. Ataununua wa kutosha bagi mzima, ale usiku mzima, ukimshinda na uweka stock friji, ukifika jioni bado ni fresh. Leo tukizunguka mitaani humu tukitembea, wamama wengi wa Kiislamu majilbabu yao, magauni yao, utawapata na vile vikoba vya sokoni. Muona mwanamke amebeba kikoba chake, unasema nenda kwa tomato, ataishilia kwenye duka la mgoka, nunua mgoka wake atie pale. Wengi fanyeni hii research, mtaona vibeti vikoba vingi vya kwenda kwenye kibanda cha tomato na mchicha sio vya hivyo. Shuka na pikipiki, aingie kwenye duka la mraa pale na migoka, anunua ajaze pale, huyo na ni kabla yake. Wanawake wanaongoza sana kwenye kula mgoka, wao namba moja, na wengi ndio wanauza.
Kila kwenye boksi za mgoka kwa mama pale limenona kweli kweli, kubwa. Hicho ndio kivutio cha ule mgoka. Kweli uongo jamani? Ama muoni mkitembea? Si mnaona mna macho? Kila kwenye sekta ya mgoka kuna toto la kike pale, mzigo kweli kweli, limejichafua uso. Yule ndiye anavutia watu. Na sehemu hakuna, hauna market mgoka. Hauna market. Lakini vijana wanakula kwa macho pale, mtu jicho limemtoka futi 3 nje. Hata ukimfanyia hivi hakuoni. Mtu anatafuna kweli kweli. Sisi watu, mimi nikitembea unawatazama vizuri, sasa tuna karibu hasa. Sheikh, story mingi mpaka unatoka majani na wapi? Na puani. Kimtazama kwa taratibu utaona vipande vya majani kutoka wapi? Puani. Hii hatari gani? Allah tulinde na hiyo ugonjwa, maana ni ugonjwa. Ni ugonjwa, Allah tulinde nao. Kama pia kuna mmoja hapo ndani anakula, Allah ndani ya Ramadhani hii Allah msalimishie ache. Hatari shekhi. Kwa sababu mwanamume akitafuna haya majani, mashine zinazima. Mwanamke akitumia mashine zinaamka. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Mwanamume akitumia mgoka, machine off. Mwanamke akitumia mashine zinakuwa on. Sasa je, kama huyu ni mke wako, wewe umekuwa off, yeye yuko on, kuna kuja hatari gani? Yeye yuko on, wewe umezima, viwanda off. Sio hatari iliyopo? Hizi ndizo hali zilipo. Kwa hivyo inna Allah ihtajaza tauba an sahibi kulli bid'a, Mwenyezi Mungu amefunga tauba, ameweka pazia kwenye swala zima la tauba kwa kila mwenye bid'a. Hadithi hii ipo katika ahadithu sahiha, hadithi nambari 11620 katika silsilatu al-ahadith sahiha, utazipata hapo kwenye hadithi nambari 11620 kwamba Mwenyezi Mungu amefunga tauba kwa watu wa bid'a, kwa sababu mtu hawezi leta tauba akifahamu kwamba analofanya ni sawa. Miongoni mwa bid'a tusbah. Unajua tusbah? Zile shanga zile na zile za mtu anavaa kwenye kidole bofebofye, sawa? Kile kidude kama kisaa kile mtu anavaa kwenye kidole, chengine kama kengele ya baiskeli sasa kikubwa, mtu anabofya hivi akiangalia ile idadi. Wakati mwingine atapiga story, vipi bwana, utaenda kwa viazi bwana, uko anaangalia kubofya, akijitia tamaa kwamba leo napiga tusbaha 10,000, kumbe amepiga tatu tu, zile zingine kwamba mazungumzo. Hii ni bid'a, vile vidude. Abubakar radhiallahu anhu baada ya kufa kwa Mtume aliwapata masahaba amepanga vijiwe msikitini, kila mtu ana vijiwe vyake, analeta tusbaha na hivyo vijiwe akihesabu. Abubakar kuingia akavikusanya akavitupa nje ya msikiti. Nje ya nini? Ya msikiti. Kwa nini? Kwa sababu inatakiwa tasbihi zihesabiwe na nini? Mkono. Tena si mikono yote miwili. Kana Rasulullah yaqidu tasbiha biyaminihi, alikuwa Mtume akihesabu tasbihi kwa mkono nini? Wake wa kulia, si kwa mikono miwili. Subhanallah, subhanallah ni moja, wewe unagusa kote kote, subhanallah, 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 alhamdulillah, alhamdulillah, subhanallah. Hii ni ibada itaka utulivu, polepole, haufukuzwi. Alhamdulillah, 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 pole pole, lakini huku na huku sekundi tatu shamba za kila kitu, uende zako. Hizi kweli 33 33 33 kwa kama 100 na ile dua nyingine hivi. Tusbaha ya chombo chochote, ima ni tasbihi ya zile shanga ama ni kama kile kisaa ama chochote, kifaa chochote kitumika kwa tasbihi, hiyo ni uzushi. Lakini tasbihi iliyokuwa sahihi ni ya mkono wa kulia, ima sehemu hii ya kidole cha kando juu ya ukucha, subhanallah, subhanallah, subhanallah mpaka mwisho. Ama njia ya pili, subhanallah, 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 ukuja nini vidole. Sawa. Ukifika mwisho ufungue mkono uanze tena. Sio ukifika mwisho umefunga mkono unafungua unaendelea. Sio hivyo. Ilikuwa unafunga mpaka mwisho, ukifika mwisho unafungua unaanza tena. Ukifika mwisho unafungua unaanza tena. Namna hiyo. Na iko aina ya tatu ambayo nimesahau.
Zile nazikumbuka ni hizi mbili ambazo mara nyingi nazitumia. Ema juu ya kidole subhanallah, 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 ama subhanallah, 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 subhanallah. Hizo ile njia tatu nikirudi insha Allah taala kama tuko hai nitaitajia tena. Naam, shekhe wangu ananikumbusha kule nyuma kwamba njia ya tatu ni katika hizi alama subhanallah, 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 tatu hizo, subhanallah, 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 sita hizo, mpaka kufika mwisho ni 15. Ukianza tena mpaka hapa 15 30, ukija tena hapa 33, si ndio? Hizo njia tatu. Kwa hiyo ukikamata hii haimo kwenye mafunzo, na yule aliyezoea hawezi kuacha, ni vigumu. Na labda akisikia haya, umewasikia hao shona, umesikia bana, yaani hata hii pia, hata hiyo, hata hiyo shona. Kwa hivyo anakataa kuiacha akiona kwamba ni kitu kinawasaidia kufanya tasbih. Lakini al-asil tasbih sawa nini? Mkono wa kulia kwa hizo njia tatu, kwa sababu hivi vidole vitakwenda kutoa ushahidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba huyu bwana alikuwa akitaja mno na ushahidi ni vidole vyake. Sasa leo ushanga ule umeshawacha duniani, umezikwa peke yako, kijisaa kile umekiacha huko, atakutoa ushahidi nani? Hakuna. Watukufu Islam, lianna sahibu albid'a muta'assabu libid'atihi wa yasirru 'alayha, mtu wa bid'a anajifungamanisha na bid'a yake na anaendelea nayo. Wa taubatuhu shibhu nadirun, na tauba yake ni jambo la muhal, ni jambo lisilotarajiwa kwamba eti aje amue maamuzi sasa kwamba basi huku acha nifuate haya sahihi, ni jambo ambalo ni la nadra. Li'annahu lam yastaghfir Allah anha, kwa sababu huyu mtu wa bid'a hawezi leta tauba ya jambo hili, bali yad'u laha, bali yeye analingania watu kwenye hilo, analingania watu kwenye nini? Kwenye hilo jambo. Wayaghdab min ajliha, na anakasirika kwa ajili yake, anakasirika kwa sababu yeye anaona ni sawa, ni dini, anamcha Mola, anafanya bidii ya kumcha Mungu. Sasa hii bana, hapana bana, jamaa amezidi bana, anakasirika. Kwa hiyo hawezi tauba. Hili ni jambo miongoni mwa yale mambo yanamzuia mtu kutoka msamaha kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la nne, al-i'radu an mawatin al-ibra, kuyapuuzilia mbali matukio ya mazingatio, kuyapuuzilia mbali matukio ya mazingatio. Mfano, kupige upepo mkali, majumba yang'oke mabati, lugha zipasuke pasuke, sawa. Hali kama hiyo iingie kwenye kijiji ama mji ama sehemu, kisha sisi badala tujenge mazingatio kwenye tukio hili ya kwamba tukio hili ni kwa sababu ya madhambi yetu, tusubiri wanasayansi watuambie ni hali ya hewa, kumetokea kitu fulani baharini kimesababisha hali hiyo, ili kupoteza ile mazingatio. Nafikiri inafahamika hiyo. Tusubirie sasa taarifa za habari sijui ni nini, ili tupige kona kwamba tatizo hili la upepo mkali uliopiga ilikuwa ni tukio fulani limetokea baharini, ama upepo fulani umepita sehemu fulani ukasababisha haya. Tukasahau kwamba ni Allah jalla jalaluhu anatuonya. Sawa. Tukio lingine, zilzala, ardhi itikisike, majumba yaporomoke, watu waangukiwe na vifusi, watu wafe, lakini vifusi hivi vikija vikitolewa tolewa, anapatikana mtoto mchanga mzima. Sawa. Hili ni tukio la mazingatio ambalo linatufahamisha kwamba tukio hili ni kwa sababu ya madhambi. Yale matukio ya zilzala zinazotokea duniani, mitikisiko ya ardhi, sio chochote, ni maasi peke yake. Mwenyezi Mungu anasema wal arda farashnaha fa ni'mal mahidun, hii ardhi tumeitandika wenyewe. Allah anasema tumeitandika ardhi hii tena vyema kabisa, haina hata tatizo hili. Fa ni'mal mahidun, basi huyu aliyetandika ni mbora mwenye kuhimidiwa. Inataka watu wamsifu kweli, huyu ni mwenye neema.
Allah ni mkarimu, amewatandikia wanadamu ardhi vizuri, watembee, wajenge majumba yao na shughuli zao, amani. Sasa leo ije itikisike ardhi kwa sekundi 5, msitikisike kwa sekundi 5 uporomoshe majumba yote hapa Likoni. Mfano, tukio hilo itakuwa ni tukio la mazingatio kwa wale watakaobakia duniani, wajue kwamba Allah jalla jalaluhu akitaka anaweza kufinika na wala haichelei, kutatokea nini. Lakini tukio kama hilo labda likitokea lipuuziliwe mbali, lionekaniwe tatizo hili limesababishwa na kitu fulani ama kitu fulani, na watu waseke mazingatio kwamba huu ni uchafu tunaofanya, waseke hiyo. Kwa hivyo al-i'radu an mawatin al-ibra, kupuuza sehemu za mazingatio ni moja kati ya sababu za kuzuia watu katika msamaha. Watu washaambiwa kwamba tatizo ambalo limetokea la mtikisiko wa ardhi huu ni kwa sababu ya bahari ilikuwa imepita mipaka si yake, kwa hivyo ardhi ikatikisika. Badala waambiwe sikizeni, mna madhambi nyie, acheni kuoana wanaume kwa wanaume, acheni kusagana wanawake, watu waoane wanaume kwa wanawake, sawa, watu waache kuingiliana nyuma. Hiyo ndio sababu. Badala watu waambiwa haya ambayo ni sababu ya nakama na adhabu, watu wanaambiwa mambo mengine. Al-i'rad an mawatin al-ibra. Jambo la nne linalopekea watu kutotubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kupuuzia mbali matukio ya mazingatio. Mwenyezi Mungu anasema wahasibu alla takuna fitnatun fa'amu wasammu thumma taba Allahu alayhim thumma amu wasammu kathirun minhum wallahu basirun bima ya'malun. Wahasibu alla takuna fitna, na watu wakihesabu duniani ya kwamba hakutokuwa na misukosuko, dunia ishaenea, ishakuwa nzuri, kila mmoja na biashara yake, kila mmoja na kazi zake, majumba tunajenga, tunashindana, watu ardhi imetulizana. Wakaona kwamba hakutokuwa na mitikisiko yoyote, faamu wasammu, watu wakawa vipofu na mabubu. Vipofu hawaoni haki, mabubu hazungumzii haki, kila mmoja anaishi anapotaka yeye. Sasa kila mmoja anakula haki, hata ukaona uovu huwezi kemea, huwezi zungumza. Kipofu na bubu, watu wakawa namna hiyo. Kwa hivyo kwenye majumba wazee wakawa vipofu, makosa yanafanywa kwenye familia zao, tuko kimya. Na thumma taba Allahu alayhim, kisha Allah mara ya kwanza akawasamehe, acha tuache kidogo, tuwape muda. Thumma amu wasammu, kisha watu wakazidi tena kwenye upofu na ububu. Kathiru minhum, wengi watu wakazidi kwa waovu. Wallahu basirun bima ya'malun, Allah anasema, lakini Allah anayaona yale mnayoyatenda. Allah anayaona vizuri. Kwa hiyo maadamu Allah anayaona, Allah akija kuwapatiliza sasa yale matukio, watu wanapuuzilia mbali. Fal-i'radu 'anil 'ibra dalilu qaswati alqalb, kule kupuuzia matukio ya mazingatio, anasema kwamba mwanachuoni ni dalili ya nyoyo zilizosusua, nyoyo zilizokufa, nyoyo zilizojaa kutu. Nyoyo ambazo zimejaa kutu za madhambi ndizo nyoyo zinazopuuzia vitendo vya mazingatio. Kunatokea tukio zito sana ambalo tukio hilo linatuashiria kwamba sisi tutubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini tukio hili tunaona kwamba la kawaida. Leo mvua ikinyesha inatakiwa iwe ni mvua ya baraka na neema, watu wapate chakula, watu wapate afya, watu wapate kila aina ya neema. Lakini leo mvua ikinyesha inasomba kila kitu, vyakula, mifugo, watu, majumba, lakini matukio hayo bado hatuna mazingatio nayo, hatuna. Fal-i'radu 'anil 'ibra dalilu qaswati al-qalb, kupuuzilia mbali matukio ya mazingatio ni dalili ya nyoyo zilizosusua. Wa adami iqbalihi ala al-istighfar, na pasi na kukabili msamaha, kwamba sasa hapa Allah amefikia pali noma, Allah atatuangamiza, tutakeni msamaha jamani, watu waombe msamaha.
Watu wahimizane tauba, watu wahimizane tauba, lakini hakuna hayo. Wa adami qubulihi lilayati wal ahadith, na moyo huu ukawa haukubali matukio na dalili za Allah subhanahu wa ta'ala, tahuthu ala al-istighfari wa tauba, matukio ambayo yanahimiza watu watake msamaha. Matukio ambayo yanatokea leo duniani ni matukio ambayo yanatuhimiza tutake msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pamoja na yote hayo, la kila mmoja ameghafilika juu ya matukio kama hayo. Kwa hiyo al-i'rad an mawatin al-ibra, kupuuzia matukio ya mazingatio ni sababu ya watu kuchelewesha nini? Tauba na istighfar. Jambo la tano, almujaharatu bidhunub, kujiweka parawanja peupe juu ya madhambi, yaani unafanya madhambi ya waziwazi. Sawa, hata kama mtu anazini sawa, ni dhambi, lakini mtu amezini mpaka yuko nje nje, yani anazini waziwazi, hata hajifichi. Sawa, mtu anachukua mtoto wa kike hapa, anakwenda kwa guest, anaingia, analipa, inafahamika fuli kwamba sisi tunafahamu. Nani asiyefahamu kwamba guest ni sehemu ya zinaa? Si ni kweli? Ama ni sehemu ya kupumzika? Kama ni sehemu nzuri, unaweza enda na kanzu. Tuseme tu gari ndogo, unaweza vaa kanzu yako, kofia yako, uende guest. Haiwezekani. Na wale wanaoenda guest wote utampata kama ni bibi wa Kiislamu amevaa buibui lakini anatoka nini? Ni kama. Ama labda kama ni Muislamu atavaa shati na kofia pia itupile mbali, atafute lantarani, si ndio? Atafute lantarani. Avae baruti yake ivute mpaka hapo. Kwa nini asivae kanzu? Kwa sababu anafahamu kivaa kanzu nitajulikana ni Muislamu pure, nikionekana ni Muislamu pure siwezi ingia hapa. Sawa. Kwa hivyo almujaharatu bidhunub, kujidhihirisha kwa makosa. Hii ni ya kwanza. Ama mtu afanye uovu kwenye maficho alafu aje ajitangaze, jana bwana nilimezea mchina, zile Viagra wenyewe wanaziita mchina, amemeza mchina, acha mzee wa chuma. Kwa hivyo anajitangaza kwa uovu aliofanya, anajitangaza kwa uchafu aliofanya nini, aliofanya. Almujahara bidhunub, kujidhihirisha kwa madhambi ni sababu ya kutotaka msamaha kwa Mungu, kwa sababu itakuwa huyu mtu amefika pahali pabaya mpaka ule uovu anaotangaza sasa, ama anaofanya waziwazi sasa. Kama jana tumeingia kwa Nissan moja, kondakta ukimwangalia jinsia yake ni ya Kiislamu, kwa sababu sisi tunajua jamii ya Waswahili si Waislamu, ama kuna Mswahili Kristo? Ukimwona Mswahili tunajua ni nani? Muislamu. Lakini tumeingia kwa Nissan, yeye ni kondakta pale. Ametoa miraa mrefu kama hivi anatafuna mchana mchana, anatafuna miraa. Huyu anafanya uovu wa wazi. Kwa hiyo kufikia kwamba mpaka sasa imefika pale ndani ya Ramadhani, mchana wa Ramadhani anatafuna miraa nje, kwa sababu ni nje, hajajificha. Kwanza hakufunga, pili anatafuna nini? Wewe unafikiria atakatoa baada huyu? Huo moyo umefikia sehemu gani? Almujaharatu bidhunub, kujidhihirisha kwenye madhambi. Mtume salama anasema kullu ummati muafa, umma wangu wote siku ya kiyama utasamehewa, akiashiria wale wote waliosema la ilaha illa Allah na wakaondoka duniani pasi na dhambi la ushirikina. Mtume anasema wote hawa watasamehewa, illa almujahirun, isipokuwa wale wanaojitangaza kwenye madhambi yao, isipokuwa wale wanaojiweka wazi kwenye machafu yao. Kwa hiyo ndugu zangu, hata kama ni maovu sisemi yafanywe, lakini jifiche. Hiyo jihara inaongeza uzito wa dhambi na inampelekea mtu kutotaka msamaha. Leo unampata mtu ni ustadhi, anatafuna mogoka, tena sio hata chumbani kwake, ufuoni hapo, Fuoni hapo, na yeye amekuja amevaa trikota yake, amekaa pale anatafuna nini? Hatari. Na wapo wengi tu. Na huu ugonjwa wa kula mgoka umeenea kwa maustadhi pia. Maustadhi watafuna mgoka, Allah wanusuru. Wapo wengi wengi, tena hili kodi ni wengi sana, wengi sana. Mwenyezi Mungu atusaidie. Wale ambao hawajaanza kula Mwenyezi Mungu awalinde, wale ambao Allah amewatia mtihani huu awaondolee, kwa sababu ni hatari. Wewe unafikiria huyu ustadhi atafuta mgoka alafu aje akae pale kama hapa kwa darasa, hata ukamsikiza, wamsikiza kweli makinifu, hata usema acha nibaki sasa darasa, utasikiza darasa ukiwa roho yako imetulizana. Sasa hata mwalimu mwenyewe bana atafuna mgoka huyu bana. Maustadhi wengine wanatuma wanafunzi wao pia. Ile tema break anatuma wanafunzi wao, hebu chukulie bagi moja hapo nje. Hatari. Mwenyezi Mungu atusira tuhifadhi. Kwa hiyo almujaharatu bidhunub, Mtume anasema kullu ummati mu'afa, umma wangu wote utasamehewa, sio khilafu, illa almujahiruna, isipokuwa wale wanaojiweka peupe kwenye madhambi. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imam Bukhari na Muslim. Bukhari hadithi nambari 405, Muslim hadithi nambari 2990. Kwa hiyo tutakomea hapa kwenye nukta ya tano, ambapo Muislamu akiwa na tabia hii ya kujitangaza na kujiweka peupe kwenye madhambi inakuwa ni vigumu kutaka msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo inaashiria kwamba hata kama wewe hujafunga, hata kama umeteleza, teleza mafichoni. Hata kama ni kuteleza, teleza wapi? Kwa sababu al-insanu laisa ma'suma min az-zalal, mwanadamu hajakingwa na utelezi. Manabii ndio ambao Allah amewadhibiti kwenye kuteleza kwenye kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama wengine wote time yoyote wanaweza kumwasi nani? Mwenyezi Mungu. Lakini kumwasi huku ama umeteleza, telezea mbali, jifiche kwenye kuteleza kwako. Sawa, ni mugoka, ni makosa, ni dhambi, lakini mbona barabarani wewe? Barabarani shekhi, sio hivyo, jifiche. Hatusemi ukafanye, lakini tunajua sisi ndio wanadamu na sisi tunayo, na kila mmoja anayo, kila mmoja anayo. Na ambaye anasema hana, hebu mkono. Kuna mtu ana dhambi hapa? Kila mmoja anayo, kila mmoja anayo. Na hii ni hadithi ya Mtume, na kila mmoja anakubali hiyo kwamba kila mwanadamu anayo makosa yake, kila mwanadamu ana sehemu hawezi, anateleza kila siku. Sasa hiyo sehemu unapoteleza, teleza kwa stara basi, sio uanguke mpaka na kisogo, anguke kite mkono at least. Sio uteleze basi uende na kisogo kabisa kwa chini huyu. Kita mkono at least urudi juu. Kwa hayo mengi machache na hizo step tano ambazo tumezitaja, Mwenyezi Mungu atuonyeshe haki tuweze kuifuata na atuonyeshe batili tuweze kuiepuka, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufik ya kuzitazama step hizi tano ambazo zinamzuia mtu kutaka msamaha, tuweze kuziepuka na tuzikabili zile ambazo kwamba ni sababu za watu kutubia, nasi tuweze kutubia, na Allah atuthibitishe katika Uislamu wetu na tukubalie ibada zetu, awasamehe wazazi wetu na jamaa zetu waliotangulia katika mbele ya haki, awafungulie makaburi yao, awajazie nuru, awajazie rahma na maghfira, na wakae pahali pema peponi, pahali pa kuridhiwa, pahali pa kufurahisha, ambapo tutaenda kukutana nao na sisi pia hivi karibuni. Kwa hayo mengi machache, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.